السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، nakuhusieni tena enyi wanafunzi katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitumia vizuri neema zake Allahu azza wa jalla mbalimbali tulizokuwa nazo. Bainama antum fi hadhihi majalis alkhair wa ghayrukum fi majalis shar, baina ya pale mlipokuwa nyinyi katika majalisi hizi za kheri, wengineo kinyume na nyinyi wapo katika majalis za shari, katika maasi, katika munkarati, katika balaa mbalimbali. Uwepo wako hapa ni miongoni mwa alama za uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Heshimu uchaguzi huu, ufanyie ikhlasi uchaguzi huu, na mwisho tengeneza baina yako na baina ya Mola wako ili uende ukalipwe kutokana na jitihada hizi ambazo unazifanya. Hasa kwa nyinyi vijana wadogo, mjihesabu mnaingia katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shabun nashaa fi ibadati llahi, wale watu saba ambao watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli chake, ni pamoja na kijana ambaye amekulia katika ibada ya Allah azza wa jalla. Iwaidhi ewe kijana, wenzako umri wako sasa hivi wako wapi na wanafanya nini? Lakini wewe upo katika khairati hizi, basi ni kumwomba Allah azza wa jalla umalizikiwe na wema huu mpaka mwisho wako. Na kwa wale wazee hawajachelewa nao, ule Allah kuwajalia kuwepo kwao katika majalisi hizi za kheri ni ishara njema pia kwao, ikiwa kama waliharibu kwa mwanzo sasa wanarudi, manake ni ishara njema ya kuwa na mwanzo wa kuwa na mwisho mwema. Yaani hivi ni vyanzo vya kuonyesha kwamba wanaelekea katika mwisho mwema. Na kwa wale ambao walikuwa wema tokeapo na wakaendeleza wema wao mpaka sasa, basi na wamche Allah azza wa jalla ili waondokane na waondoke duniani wakiwa bado wema hivyo hivyo. Huu hai ambao tunauishi ni simulizi tu, uhai huu ambao tunauishi ni simulizi. Bakia katika taa ya Allah ili simulizi yako iwe njema, ajiepushe na maasi ya Allah ili simulizi yako isiwe mbaya. Baada ya uzindushi huu wa kwanza, wakati nataja hadithi na nataja marawi, nikasema Ali ibn Hussein ibn Waqid, kuna mwanazuoni ambaye yeye peke yake ndo kamdhoofisha. Huyu alikuwa ni al-Imam Muhammad ibn Yazid ibn Hibban, Muhammad ibn Yazid ibn Hibban maarufu kwa jina la al-Imam Ibn Hibban, sahibu Sahih, Sahihu Ibn Hibban. Yeye peke yake ndo alikuwa amemsema vibaya Ali ibn Hussein ibn Waqid, lakini wengineo katika wanazuoni Amemsahihisha Ali ibn Salih ibn Waqid, Ali ibn Hussein ibn Waqid. Na baada ya tangulizi hizi mbili, tunaanza na anwani mpya katika majlisi hii ambayo sahibu kitab al-Allama Muhammad ibn Hizam al-Ba'dani hafidhahullah ameita anwani hii hal yuqalu Ramadan am shahru Ramadan. Inawezekana kukaja mjadala huu, je, tuite Ramadhani au tuite mwezi wa Ramadhani? Kipi kilichokuwa sahihi? Yeye ameweka mlango huu ili kuondosha utata huo na kujua usahihi upo vipi. Anasema hafidhahullah, dhahaba aljumhur min ahli alilmi ila jawazi itlaqi Ramadan duna at-taqyid bi shahr. Madhehebu ya jumhuri ulama wao wanasema inajuzu kutamka neno Ramadhan pasina kuegemeza kwenye neno shahr. Sio lazima useme shahru Ramadhan, unaweza ukasema Ramadhani tu na ikaeleweka kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wastadallu, na wakatoa dalili wenye mtazamo huu biqaulihi sallallahu alayhi wa sallam, kwanza kwa kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyosomwa na Abu Huraira ikaandikwa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhima katika sahihi zao, imekuja kwa matamko haya: man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan, na wala ikusemwa atakayefunga shahru Ramadhan, imesemwa atakayefunga Ramadhan bila kuegemeza katika shahr, kwa imani ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndiyo aliyemwamrisha afunge na anatekeleza kwa imani hiyo, lakini kwa ihtisabu, kwa kutaraji kwamba anafanya ibada yenye malipo makubwa mbele ya Allah na yeye ni mstahiki wa kulipwa malipo hayo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Na hii ni katika saghairu dhunub. Bisharatu min aladillati as-sahiha min alquran wa sunna lighufrani dhunub yakunu fi saghair duna alkabair. Hizi bishara zote zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna zikitaja matendo fulani yakasemwa ndani yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, inakuwa ni saghairu dhunub, sio kabair. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam. Adilla hizi zimetofautisha kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo. Kwa kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Sasa adilla zote zilizokuja kasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hii inakuwa ni saghairu dhunub. Ama kabairu dhunubi tahtaju ila tauba, madhambi makubwa makubwa yanahitaji kufanya tauba iliyotimiza masharti matatu. Inapokuwa maasi baina mja na Mola wake, ajivue na dhambi, ajutie kwa nini alifanya dhambi hiyo, aazimie kwamba hatarudia tena kufanya, na kama ni haki ya mtu arejeshe haki ya mtu. Hiyo ndio tauba kwenye madhambi makubwa, sawa. Lakini imekuja hadithi ya pili imetaja pia neno Ramadhan bila kuqayyid katika shahar, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan alafu kisha akaambatanisha na kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, itakuwa kana kwamba kafunga mwaka mzima. Lakini kuna dalili nyingine pia, hiyo ya pili ameitaja Imamu Muslim na sahaba wake ni Abu Ayyub al-Ansari. Na imekuja pia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imetajwa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao kwa masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qal idha jaa Ramadhanu, itakapoingia Ramadhan, futihat abwabu aljanna, itafunguliwa milango ya pepo, wa ughliqat abwabu an-nar, na itafungwa milango ya moto, wasufidati shayatinu, na watafungwa minyororo mashaitani wale maradha katika shayatini wajeuri wale watafungwa minyororo. Hadithi hii ya tatu pia limetamkwa neno Ramadhan, idha jaa Ramadhan biduni taqyidi shahr, haikusemwa idha jaa shahru Ramadhan. Dalili hizi tatu zinatuacha huru, tuna uwezo wa kusema shahru Ramadhan, tuna uwezo wa kusema Ramadhan. Tayeb, wa al-ahadithu fi hadha al-bab kathiratun jidda, na hadithi katika mlango huu zimekuja nyingi mbalimbali.
Waqad bawwaba al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi ala al-jawaz fi sahihi, ameweka anwani al-Imam al-Bukhari rehma za Allah ziwe juu yake katika sahihi yake, babu jawazi qauli Ramadhan duna taqyidi bishahr, mlango unaojuzisha kuita Ramadhani pasina kuqayyid katika neno shahr. Wakadha an-Nasai, pia amesema maneno kama haya al-Imamu an-Nasai katika sunani yake, warajahahu an-Nawawi, na akarajihisha mtazamo huu al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ala al-jami' wa ghayruhu min ahli al-ilmi, na wengineo katika wanawazuoni. Kwa hiyo ukisema maneno haya, kazungumza masaili haya na rejea hizi zinakuacha huru kwa mtu kujuzu kusema Ramadhan na kusema shahru Ramadhan. Waqad nukila an ashabi Maliki al-karahiyya, imenukuliwa kwa wafuasi wa Imamu Malik, wao wanasema kusema Ramadhan pasina kusema shahru Ramadhan ni makruh, wanasema hiyo ni makruh. Wakadha anil ibni al-Baqillani, yamekuja maneno kama hayo kutoka kwa Alqadhi Abu Bakari Muhammad ibn Tibi ibn Muhammad al-Baqillani al-Basri, Sheikh Sunna wa Lisan al-Umma al-Maliki rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anaona kwamba ni makruh kusema Ramadhan pasina kusema shahru Ramadhan. Wa aktharu Shafi'iyya, hata wengi katika watu wa madhehebu ya Kishafii nao wanaona hivyo, illa anna haulai, isipokuwa hawa watu wa madhehebu ya Kishafii qayyadu alkarahata, wamedhibiti huo makruhu lima idha lam yakun hunaka qarina tusrifuhu ila shahr. Hawa watu wa Kishafii wakasema hivi, inapotamkwa neno Ramadhani katika siyaki yake pasipokuwa na neno la kuashiria kwamba hiyo ni saumu, hiyo ni mwezi wa Ramadhani, ndio itakuwa makruhu. Lakini kwenye nafsi ikiwa kuna karina ya kuashiria kinachokusudiwa hapo ni mwezi wa Ramadhani, japokuwa imetamkwa Ramadhani, basi wakati huo itakuwa ni makruhu kwa watu hawa. Umeelewa farki hiyo? Man sama Ramadhani, hiyo Ramadhani hapo itakuwa ni shahru Ramadhani. Kauli swama ni karina, pakitajwa Ramadhani inajulikana ni shahru Ramadhani, kwa sababu saumu ya Ramadhani inatoka katika shahru Ramadhani. Umeeleweka? Ikiwa katika hali kama hiyo, watu wa madhehebu ya Kishafi wanasema sio makruh, kwa sababu kwenye nafsi yenyewe kuna haramu zinaonyesha hiyo Ramadhani iliyotajwa hapo ni shahri tu, si vinginevyo, sababu kuna matamko ambayo anabeba maana ya shahru Ramadhani. Kwa wao ukiwa katika hali kama hiyo itakuwa sio makruh. Ama ikiwa kama imekuja Ramadhani alafu hakuna karina kwenye hiyo nafsi ya kuonyesha huo ni mwezi wa Ramadhani, kwa wao hapo ndio itakuwa ni makruh. Hawa ni watu wa madhehebu ya Kishafii. Tayeb. Wa amma idha wujidat qarinatu, ama pakipatikana hoja, dalili, msisitizo wa kando wa kuonyesha kilichokusudiwa kwenye shahru Ramadhan, fala yukrahu indahum, kwa wao pia watu wa madhehebu ya Kishafii inakuwa sio makruh, muda wa kuwa hiyo Ramadhan imetamkwa na viashiria vya kuashiria kwamba kilichokusudiwa hapo ni mwezi wa Ramadhan. Wa umdatuhum fi dhalik, walipokuwa na mtazamo huu wameegemeza kwenye nini? Tegemeo lao katika kuwa na mtazamo huu ni hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an, la taqulu jaa Ramadan. Hadithi Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ambayo ndani yake amesema, imesemwa msiseme imekuja Ramadhani, fa inna ramadhana smullahi, kwa sababu Ramadhani ni jina la Allah. Walakin qulu jaa shahru Ramadhan, lakini semeni umekuja mwezi wa Ramadhan. Hadithi hii akhrajahu Ibnu Adiyi fil Kamil, ameitaja al-Imam Abu Ahmad Abdullah ibn Adiyi al-Jurjani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Kamil juzu ya 7 safa ya 53. Wadhaafahu, lakini yeye mwenyewe Al-Imamu Ibn Adi ameihukumu hadithi ni dhaifu kwa sababu ndani yake kuna Abu Mishar Najihu Ibn Abdurrahman ambaye ni dhaifu alhadithi.
Qala al-Baihaqi, amesema al-Imam al-Baihaqi, waqad rawa an Abi Ma'shari an Muhammad bin Ka'bi wa huwa ashbah, waqad ruwiya an Abi Ma'shar an Muhammad bin Ka'bi wa huwa ashbah. Imepokewa pia kupitia kwa njia nyingine ya Abu Ma'shar kutoka kwa Muhammad bin Ka'bi, lakini kana kwamba inafaafaa hii hadithi, lakini al-sahih hadithi ni dhaifu, na wala usiseme ismun min asma'illahi Ramadhan, usiseme hivyo kwa sababu asma'ullahi tabaraka wa taala tawqifiyya. Kumuita Allah kwa jina lolote inahitaji kusimama kwenye dalili, na dalili ikiwa mbovu ujue hiyo haifai kumwitia Allah jalla wa ala. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Warajihu, na mtazamo wenye nguvu katika mitazamo hii miwili, alqaulu alawwal, ni ule mtazamo wa kwanza, kwa sababu ya quwwatu aladilla allati istadallu biha, nguvu ya dalili ambazo wametumia wale wa mwanzo. Hadithi mbili ndani ya Sahihain, hadithi moja ndani ya Sahih Muslim, na zote zimefanya itlaq ya neno Ramadhani bila taqyid. Lakini upande wa pili wametumia hadithi ambayo ni dhaif, imetajwa na Imam Ibn Adi fil Kamil, na kitabu al-Kamil sio katika umda ya vitabu vya hadithi. Angalia masala haya katika Fathul Bari sharh ya hadithi ya 1898. Pia angalia katika Sharhu al-Muhadhab, yani kwa maana al-Majmu' ya Imam Nawawi juzu ya 6 safha 248. Angalia pia katika Subul Salam ya Imam As-San'ani juzu ya 4 safha 104. Tayib, masala tumemalizana nayo. Masala mengine mapya, mata yajibu siyamu shahri Ramadhan, wakati gani inapasa kufunga shahru Ramadhan? Yaqulu hafidhahullah, wa yajuzu sawmu Ramadhan bi ru'yati hilalihi au ikmali iddati Sha'ban 30 yawman. Inafaa kuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuona mwezi mwandamo wa Ramadhani. Hapa kuna masaili mengi yanakuja katika mlango baada unaofuata unaokuja baadaye, na nataraji tuudirike leo leo, nataugusa kidogo kama si muda utatosha, kwa sababu umekuja kwa upana kidogo. Kadhia ikhtilafu al-matali, inapasa kwa watu kuanza kufunga pindipo utakapo uonekanwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali na wacheni nayo swali, tutaenda kukutana kwenye sehemu husika. Hilal Ramadhani, Allah amenukuu maneno anasema, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo. Kul hiya mawaqitu linnas, waambie hivyo ni vyombo vya wakati, vyombo vya nyakati kwa watu. Sawa. Tayeb, hii ahilla ni mingapi? Ukichomoza leo Zanzibari umeonekana, bara haukuonekana. Kesho ukachomoza bara, ule wa bara unakuwa ni huu, wa huko huu ni mwingine na ule mwingine. Sayari ya mwezi mwandamo ipo mingapi? Mingi. Naam, nitakutana na masufi, na kule kwetu bara tuna mtu mmoja aitwa Mohamed Idi, hizi ndio nyakati zake. Atakwambia angalia, Allah amesema yasalunaka anil ahilla. Ahilla ni miezi mingapi? Kwa kuzingatia kwamba kila sehemu ina miandamo yake, ndio maana Allah akasema ahilla. Tayib, swali la msingi, usijitie ukichaa, hivi vitu vinaeleweka. Kwani hii miezi miandamo iko mingapi? Ina maana ukionekana sehemu ya kwanza, siku ya pili ukaonekana sehemu ya pili, unakuwa ni ule ule wa jana au ni mwingine? Naam, ni moja tu bwana. Sayari ya mwezi ni moja, sayari ya mwezi ni moja tu, haiko miwili wala mitatu. Kuna sayari ya jua, kuna sayari ya mwezi. Miezi sio miwili wala sio mitatu, ni moja tu. Tayeb, ulipochomoza hapa watu wakafunga, hukumu hii haiwatoshi watu wengine mpaka uchomoze kwao pia? Mkisema naam, nitauliza kwa kigezo gani? Naam, sisi tunatembea kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum, wataendelea kukhitilafiana kwa sababu ni tabia kimaumbile, ni tabia kimaumbile. Ikhtilafu inatokana na utashi. Utashi kila mtu yupo nao wa kwake.
Kwa utashi wako wewe hauwezi kuwa utashi wangu mimi, ndio maana tumezalisha ikhtilafu. Lakini je, ikhtilafu ni msingi? Kule kukinzana kwa rai na mtazamo ni msingi kwenye dini? Msingi kwenye dini kuafikiana kwenye rai, sio kuhitilafiana katika rai. Kwa inaweza ikatokea kwamba wewe umeliona jambo kwa mtazamo wako, mimi nimeliona jambo kwa mtazamo wangu, turudishe kwenye dini inasemaje, tuangalie dini inasemaje. Tukirudi kwenye dini tunajua dini inasemaje, alafu mimi na wewe tuachane na utashi wetu, tupate dini na tupamoja. Na maneno mengi tutasema hapa kwenye sehemu husika, lakini kwa kuashiria tu, inapoonekana tayari ya mwezi mwandamo, Waislamu wanatakiwa wafunge. Wakishindwa kuona tayari ya mwezi mwandamo, basi wanatakiwa wakamilishe siku 30 katika mwezi wa Shaaban. Sawa. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari kuna wengine wametangulia siku moja, wengine wako nyuma. Sawa. Tunaenda tutafika mwisho, hapo tutajua kwamba tunafikiana kuingia kwenye saumu au tunahitilafiana. Tayeb. لما جاء في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، imekuja kwenye sahihi mbili kwa masimulizi Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, amesema hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha raaitumuhu fasumu, ndipo mtakapouona fungeni. Na uzeni swali, raaitumuhu, hii khitabu ni nani? Waliohutubiwa hapa ni nani? Hii wau jamaa inawahusu wakina nani? Naam, Waislamu, Wazanzibari au Wabara? Naam, alivyohutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu, alikuwa anaambia watu wa Madina au wa Sham, wakina Kurayb, wakina Abdullah bin Abbas. Hii ni kitabu am li jamii man yasluhu lilkitab, kitabu yenye kuenea kwa kila anayesali kwenye kitabu hiyo. Ukijitoa ujue haupo kwenye kitabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usilete hoja za kudhoofisha mambo, leta hoja za kukuza na kudumisha mambo. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu hii anawahutubia Waislamu, idha raaitumuhu, Waislamu mkiuona huo mwezi mwandamo fasumu, wa idha raaitumuhu, na pindipo mtakapouona huo mwezi mwandamo faaftiru, fungueni. Tayib, alikuwa anawahutubia wenye maslahi gani? Ili watofautiane wenye maslahi haya na wenye maslahi nyingine, na kwa kigezo kipi? Haya, inshallah nakuja kwa upana wake na adila zake za kisheria pamoja na adila za kimazingira ambazo zinahukumu hili jambo kwa kila aliyekuwa huru kwa fikra yake. Usituulize swali, maana kuna swali linaulizwa hapa na wenyewe wanaona hoja msingi sana. Hivi wale wa wakati ule, maana sasa kuna TV, kuna Google, kuna nini, mnaambia wa wakati ule walikuwa wanatumia njia gani? Jawabu letu nasema mnataka kuturudisha sasa hivi wakati ule ili mtuhukumu kwa hukumu za watu wakati ule. Sasa sisi wakati huu ona tuuliza wakati ule, kwani sisi tunazungumzia wakati ule? Yaani kwa mfano tujalie kwamba watu wakati ule walikuwa wanatembea kwa farasi. Kwa hiyo nataka sisi tuambiane kwa kutembea na farasi ili hukumu ifanye kazi. Sasa tembea tena na farasi akhi. Sasa hivi hatupo tena katika ulimwengu huo unaoulizia wewe. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao habari ndani ya muda mchache inafika kote. Jalia hizi hali wangekuwa nazo wao, wangekataa? Hali hizi za mawasiliano ya karibu wangekuwa nazo wao, wangekataa kwamba kuna watu wameshaona mwezi, habari imefika, wasema hatutaki? Abadan, haikuwa dini ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa swali tunauliza, kwani nyinyi mnasema sasa hivi mnapeana taarifa, wakati huo walikuwa wanapeana vipi taarifa? Wakati huo walikuwa hawana uwezo wa vitu hivi. Kwani Sheikh Al-Fadhil barakallahu fika, wanatumia mikrofoni? Kwa nini wanatumia wakati walikuwa watumia? Hivi sasa hivi ukisimama mbele za watu ukasema mimi situmii mikrofoni kwa sababu wakati walikuwa watumia, utaona kile kimamu. Watu hapana kituko mbele za watu. Mimi sasa hivi situmii feni kwa sababu wakati walikuwa watumii. Kwa hiyo tunaonekana tumetatuka kidogo akilini. Yaani mazingira yao ilikuwa kufanya vile kwao ndio dini, kwa sababu hali zao zilikuwa zinahukumu hivyo.
Sasa tusilazimishane kwamba sisi kana kwamba tupo kule, si tupo wakati huu ambapo mawasiliano ni mepesi kabisa. Muislamu mmoja anamwambia Muislamu mwenzake ndani ya sekunde kadhaa, bali watu wa mji fulani wanaona Waislamu wenzao ndani ya muda huo huo. Kwa nini hukumu zitofautiana sasa hivi wakati hukumu zina mawasiliano yamekuwa ni mepesi? Kwa hiyo msitake kutuhukumu na hukumu za watu wa miaka 700 iliyopita. Sasa hivi tupo mwaka 2024 miladia, tupo 1445 hijiria. Hali zetu zinafanana na wakati wetu, tuhukumiane kwa hali tulizokuwa nazo, na Qur'ani na Sunna ni kitabu salihi kwa zama zile na zama hizi. Na ndio maana wakati ule watu walimwabudu Allah vizuri, hawakukanganyikiwa, na sisi sasa tunamwabudu Allah vizuri, hatukanganyikiwa. Mkitaka sisi tuhukumiane na wakati kama ule, turudisheni basi zama zetu tukaishi kule, na mengineyo mengi yanakuja inshallah katika mlango huu. Tayyib, fa in ghumma alaykum faqduru lahu, mkikingiwa mkikingwa na kuto kuona mwezi kutokana na mawingu, basi kadirieni siku 30 alafu za Shaaban, alafu mfunge Ramadhani. Kadirieni siku 30 za mwezi wa Ramadhani, kisha mfungue Ramadhani, mwingie katika Shawwal. Qala wa fi riwaya limuslimin, imekuja kwenye riwaya ya pili ya Sahih Muslim, faqduru lahu 30, ukadirieni huo mwezi wa Shaabani siku 30, alafu kisha ingieni katika Ramadhani. Wa fi sahihaini, imekuja katika Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu nahwahu, imekuja kwa mfano maelezo kama hayo. Wa akhraja Abu Dawuda rahmatullahi ta'ala alayhi bi isnadin sahihin عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يتحفظ من شعبان ما لا يتحفظ من غيره. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadumu kwenye kudhibiti tarehe za mwezi wa Shaaban zaidi na zaidi kuliko alivyokuwa anadumu kuhifadhi tarehe za mwezi mwingine, kwa sababu Shaabani hii inaangaliwa mwishoni mwake ndio kuingia kwa Ramadhani. Tukiyumba kwenye kudhibiti mwanzoni mwake hatutaupata mwisho wake vizuri. Kwa hiyo alikuwa anadumu kwenye kuchunga mwezi wa Shaabani tokea pale unaingia, alikuwa na udhibiti vizuri sana. Yaani kwa mazingira sasa ni kwamba tunatega vifaa vyetu katika kila kona ya dunia kusikiliza watu wameuona mwezi wa Shaabani. Tukisikia tu umeonekana, jamani, tayari umeonekana. Kuanzia kesho ni tarehe 1 Shaabani, tunakwenda nazo hizi mpaka ikifika 29 tunaangalia mwezi. Tukiuona fabiha wa neema, hatukuona tunakamilisha Shaabani 30, tunaingia kwenye Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga sana tarehe za mwezi wa Shaaban kuliko anapochunga tarehe za mwezi mwingine wowote. Thumma yasumu liruyati Ramadhan, alafu kisha alikuwa akifunga kwa kuonekana mwezi mwandamo wa Ramadhan. Fa in humma alayhi, na ikiwa amepatwa na ghaim, mawingu, akawa hauoni wa mwezi, adda 30 yauman thumma sam, kisha alikuwa akihesabu siku 30 za mwezi wa Shaaban, alafu kisha baada yapo alikuwa anafunga. Kwa hiyo suali, mata yajibu siyamu shahr Ramadhan? Yajibu siyamu shahr Ramadhan bi ru'yati hilali Ramadhan au bi ikmali 30 yauman min Shaaban. Hiyo ndio jawabu la swali. Wakati gani mwenye kufunga anatakiwa aanze kufunga? Anatakiwa aanze kufunga kwa kuona na kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Ramadhan au kwa kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Angalia masala haya katika Majmuu al-Majmu' Sharh Muhadhab ya al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, juzu ya 6 safha 269 mpaka 270. Thumma qala, kisha baada ya hapo sahibu kitab akasema ma'rifatu dukhuli shahri bitariqati al-hisab, yani anauliza, je, inajuzu kutambua kuingia kwa mwezi mwandamo wa Ramadhani kwa kutegemea mwezi jua? Hiyo ndio tariqatul hisab, kwa njia ya hesabu, kwa sababu hesabu za mwezi jua zimekwisha kudhibitiwa hata miaka 100 ijayo tayari itakuwa hivyo hivyo. Ukifika mwaka 2030 inajulikana kabisa tarehe 30 ya mwezi Juni itakuwa siku ya Jumapili, kwa sababu kalenda yote imedhibitiwa hata miaka 100 ijayo. Je, turejee katika kalenda hii kwa ajili ya kuthibitisha kuingia mwezi wa Ramadhani na kudhibiti uingiaji na utokaji wa mwezi wa Ramadhani? Tumeelewana? Anwani hii inaleta maneno ya wanawazuoni, wanasemaje kuhusiana na kadhia hii.
Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, taqaddama fil ahadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam allaqa as-sawma birru'ya. Yametangulia maelezo katika hadithi ambazo zimetangulia kusomwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametundika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuonekana kwa ule mwezi wenyewe, ndipo saumu inapatikana kwa kuona mwezi wa Ramadhani. Wa fi dhalik, katika dalili hizo na katika mtundiko huo, ibtalu li tariqati ahli alkitab, kuna kubatilika na kubatilishwa njia za watu wa hesabu wanaotumia hesabu katika kudhibiti mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Ibn Daqiq al-Eid wa huwa Muhammad ibn Ali ibn Wahabi ibn Muti Abu al-Fath al-Masri al-Maliki thumma al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni mmoja wa walimu wa Imamu Dhahabi, mmoja wa walimu wa al-Imamu Adh-Dhahabi Shamsuddin Abu Abdullah Adh-Dhahabi. Mmoja wa walimu wake ni al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye aliyazungumza maneno haya kwa sababu amekufa mwaka 702 Hijiria, ni zaidi ya miaka 700 mpaka 800 iliyopita amekwisha kuzungumza maneno haya. Kwa mkisikia leo watu wanapiga debe kwamba jamani, tudhibiti shughuli zetu za Kiislamu kama zilivyodhibitiwa shughuli za kijamii, kwa sababu tarehe 14 Februari tulikuwa tunaenda nao dunia nzima, yani iwe iwapo itakuwa tarehe 14 hiyo hiyo. Kwa hiyo wamedhibiti kwa kalenda ya jua. Kwa nini tusidhibiti kama hivi Waislamu ili tusiwe tunatofautiana katika kufunga? Aljawabu, hadhihi tariqatun batila. Njia hiyo ni njia batil, kwa sababu tumeambatanishiwa ibada ya kufunga kwa kuonekana mwezi mwandamo. Tutabakia kwenye asili hiyo muda kwa mwezi mwandamo unapatikana. Hatutatoka kwenye asili hiyo kwa sababu huko kwingine kote hakuna adila za kisheria. Al-Imam Ibn Daqiq al-Eid Muhammad ibn Ali ibn Wahab ibn Mudhi Abu al-Fath rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, allati aqul, jambo ambalo mimi ninalisema, inna alhisaba la yajuzu an yu'tamada alayhi fi sawm, hakika hesabu za mwezi jua ambazo zimedhibitiwa hazifai kuegemezewa kutegemewa katika kuambatanisha ibada saumu, limuqaranati alqamari lishamsi ala ma yarahu almunajjimun, kwa sababu ya kuambatanisha. Kalenda yetu sisi inategemea mwezi, kalenda yao inategemea jua. Kwa sababu ya kuambatanisha mwezi na jua kwa yale walioyaona wataalamu wa nyota. Sawa, wasome wa mambo ya nyota na vituo vya nyota ambao pia wanajua tayari hizi jua na mwezi zinapotembea, wao kupitia katika taaluma hiyo wameweza kudhibiti tarehe zote kupitia katika mwezi jua, katika sayari ya jua. Akasema kwa yale wanayoona watu wa nyota, fa innahum, kwani hakika ya wao, yuqaddimuna ash-shahra bilhisabi ala ru'ya, huwa wanatanguliza hesabu ya mwezi kupitia katika mwezi jua dhidi ya hesabu ya mwezi kupitia katika mwezi mwandamo, biyaumin au yaumaini, wanazidisha mwezi wao kwa siku moja au siku mbili. Sisi mwezi wetu una siku 29 na siku 30. Mwezi wao una 28, 29, 30 mpaka 31. Kwa kama tuhesabu sisi wa kwetu ni 29, wao kuna wakati watangulia siku mbili. Mwezi wao unafika kuna wakati mpaka 31 kama ilivyo kwa Januari, Desemba, kwa wao ni miezi mpaka tarehe 31. Yaani mwezi unahesabu siku moja, mbili, tatu mpaka siku 31. Mwezi mwandamo hauwezi kuvuka siku 30. Kwa hiyo mkitaka tufuate habari ya mwandamo kwa kupitia katika elimu ya nyota, maanake ni kwamba tutakuwa tunaukosea mwezi mwandamo kwa kuzidisha siku moja au kupunguza siku moja, kwa kuzidisha siku mbili au kupunguza siku mbili. Na hii ni batil kabisa, kwa sababu dini yetu imeambatanisha na miezi miandamo. Na naomba Waislamu, kuna wakati huwa tunapatwa na maradhi haya ya taaluma za kisasa, na naomba nitumie lugha ngumu kidogo, haina sijani kidogo, lakini naomba nitumie hivyo hivyo. Tunakuwa washamba, Kuna wakati tunakuwa nani? Washamba. Sikiliza akhi, barakallahu fik. Angalia adila za Qur'ani na Sunna zilizotaja kadhia ya mwezi. Walqamara qaddarnahu manazil hatta aada kal'urjuni alqadim. Sawa. Waqala Allah tabaraka wa taala katika sura Isra, Allah tabaraka wa taala anasema waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Tunazingatia nini? Ili mjue idadi ya miaka pamoja na hesabu. Kigezo cha kujua idadi ya miaka na hesabu tunazingatia kitu gani? Al-qamar ya ikhwani. Sawa. Katika sura Yunus Allah tabaraka wa taala ametaja al-qamar qaddarnahu manazil. Sawa, tumekadiria vituo vyake 28 mpaka inapofikia kituo cha 28 inaweza ikachomoza kesho katika siku ya 29, au inaweza ikapitiliza ikachomoza kesho kutwa siku ya 30. Wayasalunaka anil ahilla. Hizi zote adila zimetaja sayari ya mwezi na zote zimeambatanisha kujua idadi ya miaka na hesabu. Hii ni elimu ya sayansi tosha ndani ya Qur'ani. Hivi kweli sisi tunahitaji kweli kukopea kwa adila hizi kwa upande wa pili? Lakini katoka zake huko mtu kasoma zake sayansi hii ya mwezi jua, amekuja katika Usatul Muslimin akawa anasema zile material, basi Waislamu wote akili zinasimama sema angalia elimu hii. Huo ni shamba. Labda kwa lugha kuhifadhi kidogo, sema hivi, hiyo ni tatizo la uchache wa elimu kwa upande wetu, kwa sababu upande wetu kuna maelezo ya kina kwenye kadhia hiyo ambayo tunaweza tukawasaidia walimwengu kabisa kupitia kwenye elimu ya Uislamu katika kadhia miezi miandamo. Tumeelewana vizuri, lakini bado tumeendelea kuwa sisi yetu sisi tunaona imeeleka vizuri ikhwan. Tayib, anasema al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi ta'ala alayhi, wa fi i'tibari dhalika, na kuzingatia mwezi jua, ihdathu shar'in lam ya'dhan bihi Allah, ni kuzusha sheria ambayo hakuidhinisha Allah tabaraka wa taala. Kwa lugha nyepesi, kutumia kalenda ya mwezi jua ni bid'a katika dini. Ihdathu fi shar'i, huko ni kuzusha kwenye sheria kwa jambo ambalo ma lam ya'dhan bihi Allah, kwa jambo ambalo Allah hakuliidhinisha. Allah kataka waja wake waambatanishe ibada zao na mwezi. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Umeona hapo? Hivyo ni vyombo vya kudhibiti nyakati kwa watu, pamoja na ibada ya hija inaambatana na hiyo miezi miandamo. Kwa nini? Sababu alhajju ashhur maalumat, ibada ya hija imewekewa miezi maalumu, mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada, pamoja na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Hii ndio miezi maalumu kwenye ibada ya hija. Utaipata vipi miezi hii bila kuweka kidhibiti cha hiyo miezi? Ndio maana ikawekwa sayari ya mwezi kujulisha kwamba hiki ni chombo cha kudhibiti nyakati, ili tukiambiwa alhaju ashhuru maalumat iwe inajulikana hiyo miezi na inadhibitika hiyo miezi, kwa kuwa si tunacho chombo cha kudhibitia miezi. Tuelewana vizuri? Sayansi hii ina zaidi ya miaka 1400 kwetu sisi binadamu, tukiwa tumeshushiwa wahi, lakini kwa yeye Allah sayansi hii ndio ambayo ameumbia ulimwengu. Sasa hii ya kale tunaiacha eti kwa sababu tumeletewa sayansi mpya. Sasa niacheni mimi niseme, acheni. Na anasema Imam Ibn Daqiq al-Eid, ma lam ya'dhan bihi Allah, ni kufanya sheria isiyoidhinishwa na Allah. Intaha al-murad min sharhi lil-Umda, min sharhihi lil-Umda. Mwisho kumnukuu al-Imam Ibn Daqiq al-Eid katika sherehe yake al-Umda juzuu ya pili safa 206. وقال الإمام علي ابن خلفي Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi subul, amenukuliwa mshereheshaji wa kwanza wa kitabu Sahih al-Bukhari al-Imam Ali ibn Khalafi Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu, huyu ni Mqurtubi Mspaini pia katika ulamau al-Qurtuba ni pamoja na al-Imam Ibn Battal, na huyu ndio mtu wa kwanza kusherehesha Sahih al-Bukhari. Alitulipia deni Ambalo limeletwa na Al-Hafidh Ibn Nuqta aliposema inna sharh al-Bukhari dainun ala al-umma, hakika kuisherehesha Sahih al-Bukhari ni deni lililopo katika ummatu Muhammad. Lam yakum min ulama biwafa'i, alisema maneno haya kabla kushereheshwa Sahih al-Bukhari hata mara moja. Wanawazuoni hawajasimamia kulilipa deni hili. Mtu wa kwanza kwenda kutulipia deni hili nani? Al-Imam Ibn Battal. Yeye pia ametuchangia kwenye masala haya, katoa mchango wake katika masala haya ya kutegemea mwezi jua. Anasema katika kitabu chake Subul juzu ya 4 safha 110, anasema fil hadithi, katika hadithi iliyoambatanisha kufunga kwa mwezi mwandamo, daf'un limuraati almunajimin, kuna kuondosha ule uchungaji wa watu wa nyota ambao wao wametengeneza hesabu ya mwezi kwa kupitia katika nyota na jua. Wa innamal muawwalu alayhi, na hakika egemezo linalotakiwa kutumiwa ala ru'yatil hilal, katika kuangalia mwezi mwandamo ni kuangalia mwezi wenyewe mwandamo. Wa qad nuhina ani takallufi, tumekatazwa sisi kujikalifisha kwa vitu ambavyo viko nje ya mipaka yetu ya ubinadamu. Muda wa kuwa dalili za kisheria zipo, tubakie kwenye dalili na tusiende kujikalifisha nje ya dalili. Haya ni maneno ya Imam Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa qala Ibn Baziza, na amesema al-Imamu Ibn Baziza Abul Hasan Muhammad ibn Ismail Abul Hasan Ali Tayyib Muhammad anaitwa Ibn Baziza Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Ibrahim Al-Fahmi As-Sufi Ibn Baziza rahmatullahi ta'ala alayhi, kama ilivyokuja katika kitabu chake As-Subul juzuu ya 4 safa 110, anasema huwa madhhabun batil, hii ni madhhabu batili. Waqad nahat ash-shari'atu 'anil khawdi fi ilmi an-nujumi, na sheria imekataza kujiingiza katika elimu ya nyota, liannaha hadsun, kwa sababu huo ni udanganyifu wa takhmin na ni kutumia akili, laisa fiha qat'un, ndani yake hakuna hoja ya mkato, ni jitihada ambazo zinakupatia na kukosea ndani yake. Kwa nini tutumie jitihada hizi za kupatia na kukosea wakati sisi tuna njia ambayo ni mutahatam kabisa, ambao ni mwezi? Tukiuona tunasema mwezi umeonekana, tunaanza kuhesabu kesho moja. Tusipouona maanake itakuwa bado haujaonekana. Tuelewana vizuri eh? Tayeb, thumma qala Sanani, kisha akasema al-Imamu Muhammad bin Ismail Sanani rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-jawab al-wadih. Tayyib, anasema Sanani katika Subul Salam, wal jawabu alwadih alayhim, na jawabu la wazi kwa wao, ma akhrajahu al-Bukhari an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, jawabu la wazi kwa wao ni hadithi aliyoisimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kwa masimulizi ya Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala inna ummatun ummiyatun, hakika yetu sisi ni umma usiojua kusoma wala kuandika. Naam, hiyo ndio tafsiri sahihi ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-Tawrat. Kuna baadhi ya watu wamekwepa kutafsiri ummiya kwa maana watu wasiojua kusoma wala kuandika, wakahisi kutafsiri hivyo ni kumkosea heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Allah tabaraka wa taala alipomsifia Mtume kwa sifa hiyo, alikuwa anamsifia kwa kumnyanyua, sio kumdondosha. Sababu haiwezekani mtu ambaye amekuja na muujiza wa Qur'ani ambao umewashinda wasomi wote walio challenge Qur'ani, alafu mtu huyu asili yake hajui kusoma wala kuandika, isipokuwa lazima itakuwa Qur'ani wahi. Sababu angekuwa ni msomi, ingekuwa Qur'ani ni natija za usomi wake. Na ndio maana baada ya Makureishi wakasema innahu yuallimuhu basharun, kuna mtu mmoja ghulamun rumiyun anamfundisha Muhammad maneno haya, kwa sababu huyu hajui kusoma wala kuandika, hawezi akaja na elimu bora kama hii iliyo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kumsemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake alikuwa ni ummiyu, Hii ni kumnyanyua mtume katika heshima yake, sio kumdhalilisha. Je, baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kusoma? Jua alikuwa anajua kusoma. Kwa ni watu lazimu lima sabaqa, ilikuwa ni sifa ya kulazimiana na mtume katika hali iliyotangulia, i'tibaru makana, kwa kuzingatia yale yaliyokuwa kabla ya kupewa wahi. Ama baada ya kupewa wahi, wanakubaliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtu wa kwanza aliyeiathiri zaidi dunia katika nadharia zake ni Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama huyu bila taaluma hawezi akatoboza. Kwa hiyo itibaru makana kana nabiyan ummiya, lazima kuja haya kibao kwenye Qur'an zinamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizo. Tayeb, je, tukisema hivyo maana yake sio Waislamu hatujui kusoma wala kuandika? Ndio maana yake? Sio maana yake bana, usijitie unyonge na udhaifu. Sio maana yake. Sisi amri ya kwanza tuliopewa ni ikra, soma. Kusoma kwetu sisi ni wajibu. Hal ilmu fi lislam illa faridatun wa hal kanat ummatun bighairi taallumi? Je, haikuwa elimu kwenye Uislamu isipokuwa jambo la lazima? Na je, umma unaweza ukanyanyuka ukapanda ukaweza kutawala robo tatu ya dunia bila elimu? Haiwezekani. Sisi ni wasomi wa kwanza katika udhibiti wa taaluma ya kisasa duniani. Sisi tulikuwa wa kwanza kabla yao. Wakisema wamevumbua, wallahi kuna wanazuoni wakubwa wa Kiislamu wavumbuzi wa vitu mbalimbali, mpaka mtu mmoja katika kitabu kakiita madha khasira alalam biinhitati almuslimin, ulimwengu umefeli, umepata hasara kiasi gani kwa kuporomoka Waislamu. Wakati ule Waislamu wako juu kwenye elimu, walikuwa wameisaidia sana dunia, kwa sababu kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali waliosoma elimu ya dini na wakawa ni wataalamu wa mambo mbalimbali, wagunduzi wa mzunguko wa damu mwilini kwa mwanadamu walikuwa ni Waislamu wengi tu, wataalamu wa mambo ya tiba na nadharia mbalimbali walikuwa ni Waislamu. Baadhi yao walikuwa ni Waislamu wazuri, wengine walikuwa ni Waislamu wamepinda pinda na nini, lakini walikuwa wana watu wa Kiislamu. Kwa hiyo msione unyonge kusema Waislamu hawana elimu, sio kweli. Sisi jambo la mwanzo kwetu kwenye Uislamu, amri ya kwanza kupewa ni kusoma. Sasa ikitokea Muislamu mwenyewe hataki kusoma, hiyo itakuwa ni tatizo la Muislamu, sio Uislamu. Tumeelewana vizuri? Na sisi elimu ya kwanza kwetu ni elimu ya nini? Alilmu makana fihi qala Allah wa qala rasuluhu wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Elimu ya mwanzo kwetu sisi ni qala Allah qala rasuluhu, sawa? Na tunajenga misingi ya elimu nyingine zozote chini ya qala Allah qala rasul. Taaluma ya kuwatengenezea watu mafeni kama hivi, kutengenezea watu taa kama hizi, hizi ni haja za kibinadamu, ambapo wanadamu wakishakuwa na haja kama hizi watavumbua tu hivyo vitu. Ni taaluma inayotokana na haja za maisha ya binadamu. Wanadamu wanahitaji. Huwa nawaambia mara nyingi, mimi wanafunzi wangu ni wanafunzi wa udaktari pale Muhimbili, nawaambia hivi, miaka 200 iliyopita watu walikuwa wazai na walikuwa wazalishi. Je, taaluma ile ya kuzalisha miaka 200 iliyopita ndio hii mnaosoma sasa hivi miaka hii hapo Muhimbili? Inatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu huku kuzaa ni haja ya kibinadamu. Kwa hiyo kila wakati haja ya kibinadamu hii inaboreshwa hatua kwa hatua. Hata miaka 200 ijayo uzalishaji hautakuwa kama huo sasa, utakuwa bora zaidi, kwa sababu ni haja za kibinadamu. Binadamu anajiongeza kila wakati kwenye yale mambo ya msingi ambayo yanawakabili. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii ni elimu ambayo ipo kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anahitaji hivi vitu kwenye maisha yake. Tayeb. Anasema Imam As-San'ani, inna ummatun, amenukui hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema inna ummatun ummiya, sisi ni watu ambao asili yetu tulikuwa hatujui kusoma wala kuandika, la naktubu wala nahsab, tulikuwa tuandiki wala tuhesabu. Asharu hakadha, mwezi kwetu sisi ni hii, akaweka 10 ya kwanza Wa hakadha, akaweka 10 ya pili, wa hakadha, akaweka 10 ya ngapi? Ya tatu. Mwezi kwetu sisi ni 11, 12, 20, 13, 30. Mwezi kwetu sisi ni siku 30. Sawa eh? Wa aqida fi thalitha usbu'an. Riwaya hii ya kwanza alikunja katika ile mara ya tatu kidole kimoja, akasema hakadha ngapi? 10. Akasema hakadha ngapi? 10. Alafu mara tatu akasema hakadha ngapi? 9. Tumeelewana? Riwaya ya kwanza akasema mwezi ni siku 29. Sawa?
Washahru hakadha wa hakadha wa hakadha, yani tamama 30. Mara ya pili akasema mwezi pia unakuwa hakadha wa hakadha wa hakadha, akatia vidole vyote vitatu mara vidole vyote 10 mara tatu. Mwezi pia unakuwepo siku 30, kwa ima 29 ima 30. Al-Imamu Sanani rahmatullahi ta'ala alayhi ameitumia hadithi hii akasema hivi, waljawabu alwadih alayhim, jawabu la wazi kwa wao ni hadithi hii ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nahnu ummatun ummiya, hatutaki hizo hesabu zenu za kuangalia nyota na nini. Kwenye kadhia hii si tunachokitegemea kwenye dini yetu. Na kwa sababu masaili haya yanaambatana na ibada, yanaambatana na dini, sisi tunarejea kwenye dini zaidi kuliko kurejea kwenye hesabu zetu, sababu ni mambo ya dini yetu. Sawa? Na kwenye hili sisi kwenye dini yetu hatutaki hoja zetu, na nyinyi kama mtapenda kwenye hili kupata hoja zetu, karibuni. Kama sisi kwenye hili hatuna musharaka na mtu yoyote mwingine, sababu ni kadhia dinia, ni jambo la dini. Kwenye masuala kama lakum dinukum walia dini, nyinyi mna dini yenu, sisi tuna dini yetu. Sisi tunaipenda dini yetu, hatutaki dini yenu. Kama nyinyi mtapenda kuja kwetu, karibuni. Wazi fil maana. Tayeb. Qultu, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa qad akhraja alhaditha Muslim aidan, hadithi hii pia ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake. Wa qala Siddiq Ibn Hasan Khan, mwanazuoni wa bara Hindi ambaye alikuwa katika karne za kina Imamu Shaukani, karne ya 11 kwenda karne ya 12. Yeye katika kitabu chake Ar-Rawdatu Nadhiya juzu ya kwanza safa 424 ameongea masala haya pia. Kwa hizi ni nukuu za wanazuoni wa kale na wanazuoni wa sasa hivi. Anasema yeye, watawqifu fil ayami washuhuri bil hisabi lil manazil al qamariya bid'atun biittifaqi al umma, na kuweka nyakati katika masiku pamoja na miezi kwa kutumia hesabu ya vituo vya mwezi na vituo vya jua, hiyo ni bid'a kwa itifaki ya umma mzima wa Kiislamu. Kwa wale wanaorejea katika rejea za dini ya Kiislamu, hiyo ni bid'a, ni ihdathu fi dini ma lam ya'dhan bihi Allah, ni kuzusha katika dini jambo ambalo halikuidhinishwa na Allah jalla wa ala. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa suilat lajnatu daima an hadhihi almas'ala, waliulizwa kamati ya kudumu ya fatwa za kidini iliyopo katika Mamlakatul Arabia Saudia katika masala haya, suali namba 386. Faajabat bijawabi, wakajibu hawa wanazuoni wa lajna daima kwa jawabu fihi, ndani yake wakasema hivi, farujuu fi ithbati shahri alqamariya, kurejea katika kuthibitisha mwezi mwandamo, ila ilmi nujumi fi badi alibadati walkhuruj minha, kurejea katika elimu ya nyota kuanzisha ibada au kutoka katika ibada, duna ru'ya, kinyume na mwezi mwandamo unaonekana, min albid'i allati la khaira fiha wala mustanada laha fi sharia, hiyo ni katika bid'a ambazo hazina kheri ndani yake wala hazina mwegemezo ndani yake katika sheria ya dini ya Uislamu. Anasema Al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah, wa qad dhahaba ila alqawli bihisabi almanazil. Kwanza kabla ya kunukuu haya, nataka tuhitimishe maneno haya yaliyotangulia. Ikhwani fil iman, sisi mara nyingi tunaambiwa nyinyi mnapata mwezi wa Saudia, wakati Saudia kwenyewe wanapata kalenda. Kalenda ndo haya maneno yote tunanukuu ya kataa. Sawa, tunawajibu sisi kwanza tupate Saudia, sisi tunapata mwezi utakapoonekana popote duniani, tukiwa tunafika na wale waliotangaza mwezi. Halafu kadhia kutuambia Saudia wanategemea kalenda, huo ni uongo. Haya maneno haya mwisho haya ni nukuu kutoka kwenye Lajna Daima. Mnakumbuka jana niliwaambia mimi katika jawabu la swali kuhusiana na shubha za masufi kwenye nia, nakumbuka niwaambia nini? Naam, yoyote kutoka kwao bila kuithibitisha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tusikubaliane na istidlali yao mpaka tuone kweli hiyo nukuu inaambatana kile ambacho amestadili nacho. Sawa. Sasa hao wanaeneza maneno mitaani, hao wenyewe wanapata Saudia, Saudia inatumia kalenda. Sikiliza wewe, usitaki kuwapoteza watu kwa sababu ya uongo wako. Habari ya Saudia wanatumia kalenda, hii ni Lajna Daima, hii ni kamati ya kudumu ya fatwa.
Ni katika majogo bora ya mambo ya kidini ndani ya nchi ya Mamlaka al-Arabia Saudia. Wao wamefanya tafsiri kabisa, wanasema min albid'i allati la khaira fiha. Hawa ni watu wanazoona lajna daima, ni katika mazushi yasiyokuwa na kheri ndani yake, wala mustanada laha min ash-sharia, wala hakuna mwegemezo kwenye sheria. Haya ni mambo ya kubuni tu kiakili akili. Kwa hiyo msituambie kwamba eti Saudia tu inapata kalenda sina nini, sio kweli. Na tutanukuu baadhi ya akwali za wanazuoni kwenye mlango wa mwezi muandamo na ikhtilafu matali, kama vile Imam Ibn Uthaymeen na Imam Ibn Baz. Hawa ni katika wanazuoni wakubwa wa nchi ya Mamlaka al-Arabia as-Saudia as-Sabiqa. Tayyib, waqad dhahaba ila al-qawl bihisab al-manazil, wamekwenda katika kusema kuhusiana na hesabu ya nyota, hesabu ya vituo vya mwezi katika watu wa mwanzo. Mutarrifu ibn Abdillahi min at-tabi'in alikwenda na madhehebu hiyo Mutarrif ibn Abdillahi katika wanazuoni wa kitabi'in, wa Ibn Qutayba pia al-Imam Ibn Qutayba pia naye amepita na mtazamo huo. Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba Dinuri, yeye amepita na mtazamo huo, wanasema kwamba inajuzu kutumia hesabu, na mtazamo wao huu kama tulivyosema kwa Imamu Suyuti, na tukadie maneno haya, ili zallatu alimi ni kuteleza kwa mwanawazuoni, hakutakuwa hoja fi dunia wala fil akhirah kwa mtu mwenye kutamassak na zallatu alimi. Waman tatabaa zallati ulama tazandaqa, mtu ambaye yeye kila wakati msimamo wake kwenye dini ni kufuatiliza haya matelezo ya wanazuoni, huyo anakaribia kwenye uzindiki, muda si mrefu atakuwa zindiki. Man tatabaa zallati ulama tazandaqa, yani siku zote mtu kwenye dini yake utamuona anachukua aqwal marjuha za wanazuoni kwa dini yake, siku zote anachukua aqwal marjuha za wanazuoni. Huyu mtu anaonekana na shari kwenye uvungu wa moyo wake, ambayo inamtega shari hiyo kumtengenezea tasarufati hizi ambazo zinaonekana ghairu madhiya. Na mtu mwema ni yule ambaye moyo wake kila wakati unapenda yale mambo yaliyokuwa sahihi katika dini. Tumeelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo hizo ni thalatha ulama. Qala Ibn Abd al-Barr, anasema al-Imam Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barr rahmatullahi ta'ala alayhi, Abu Umar anasema la yasihu an mutarrifi, ili egemezo kutoka kwa Mutarrif ambaye ni katika wanawazuoni wa kitabiin, haikusihi egemezo hilo kwake. Umeona hapo, anaweza akaja mubtadi mmoja akasema mimi mnatusonga kwenye hili, mbona hata katika matabiina wapo waliokuwa na mtazamo huu? Kamuuliza nani? Anasema Mutarrif, mpige na kitabu cha al-Imam Ibn Abd al-Barr. Al-Imam Ibn Abd al-Barr anasema la yasihu nisbatu dhalika ila al-Imam Mutarrif ibn Abdullah. Tumeelewana vizuri? Sio hivyo tu, akasema pia wa amma Ibn Qutayba fahuwa mimman la yu'arraju alayhi fi mithli hadha. Mnukulie maneno haya ya Imam Ibn Abd al-Barr. Ama huyo Ibn Qutayba hafai kuegemewa kwenye mfano wa mambo kama haya. Kwenye mambo kama haya Ibn Qutayba asitegemewe, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kubeba masaili kama haya. Tumeelewana vizuri? Huu mlango tunaufunga hapa. Angalia kwenye kitabu At-Tamhid cha al-Imam Ibn Abd al-Barr juzu ya 7 safa 156. Na huwa inazingatiwa kama ni msemaji wa madhehebu ya Kimaliki, al-Imam Ibn Abd al-Barr kama ni msemaji wa madhehebu ya Kimaliki kwenye kitabu chake Al-Isti'ab na kitabu chake At-Tamhid. Lakini angalia maelezo haya pia katika Fathul Bari ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani, sherehe ya hadithi 1911. Pia angalia masala katika Subul Salam ya Sanani juzu ya 4 safa 110. Angalia katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah juzu ya 25 safa 132 mpaka 133. Na nimalizie kwa uzindushi kidogo wa kielimu kwa faida talabatul ilmi fi kitabu Majmuu al-Fatawa hakukiandika Ibn Taymiyyah. Kitabu Majmuu al-Fatawa hakukiandika al-Imam Ibn Taymiyyah, ni mkusanyiko uliokusanywa na Abdurrahman ibn al-Qasim.
Abdurrahman ibn al-Qasim ndio ambaye amekusanya fatawa za Imam Ibn Taymiyyah kwenye vitabu mbalimbali, ikatoka ile gongo kubwa mijaladi takriban 30, inaitwa Majmua al-Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na fatwa zote zimesihi nisba yake kwa nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa kuegemeza kitabu kwa Ibn Taymiyyah ni nisbatun asasiyya, wa illa fa al-katib huwa Abdurrahman ibn al-Qasim rahmatullahi ta'ala ala al-jami. Tuweke kituo hapa.